Ni heshima kubwa leo kukutana na Mchungaji James Kalekwa kutoka Capital City Dodoma, Dodoma, makao makuu ya nchi nyumbani Tanzania. Niko naye hapa leo kwa stori mbili tatu na majibu mawili matatu. Mchungaji, shalom.
Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Uko salama?
Mungu ni mwema, niko vizuri, namtukuza.
Swali langu la kwanza leo, hivi ni kwa nini kumekuwa na hali ya wachungaji, baadhi ya wachungaji kutokusalimiana kisa tu mshirika wa mchungaji kanisa A amehamia kwenye kanisa la mchungaji B, na hakukuwa na taarifa yote kwamba mchungaji B naenda kwa mchungaji Pazia pale. Imekuwa tu hivyo, mtu ameamua ameenda mwenyewe, au hata kama amekupa taarifa, inakuwaje mnapokutana inasemekana kwamba mnakaziana, ni hamsalimiani kabisa, na kama yule mshirika alikuwa potential pale kanisani.
Well, kwanza ninashukuru ya kwamba una take trouble kufuatilia mambo ya namna hiyo, na labda niseme umbali wa kutokusalimiana, kutokuzungumza inaweza ikawa ni umbali mkubwa, ni jambo limeenda umbali mkubwa. Lakini niseme labda kwa nini mtu anakuwa kwenye hali sijawahi kuencounter mchungaji wa namna hiyo mimi, lakini kama jambo linasemwa maana yake lipo. Niseme kwa nini mtu anakuwa kwenye state ya namna hiyo. Huduma kwa ujumla, iwe ni uchungaji, iwe sijui ni huduma yoyote, inahitaji penzi, inahitaji moyo. Na mchungaji ni tofauti labda na tabibu au na mtu mwingine ambaye akiandika changamoto za watu au mambo ya watu anaweka kwenye faili, anaweka kwenye kabati, akienda nyumbani ameenda nyumbani. Mchungaji ukienda nyumbani unaenda nao, ukilala kitandani unalala nao, ukiwa kwenye maombi unaomba nao. Yaani chochote unachofanya mchungaji unafanya ukiwa na washirika kwenye moyo wako. Sasa for some reasons mshirika anaweza akaondoka. Kwanza ni sawa mshirika kuondoka kanisa moja la mahala kwenda jingine ni sawa. Akiondoka kuna taratibu zinatakiwa kufuatwa kwa sababu hapa ilikuwa ni familia yake. Kwa hiyo ni vizuri akaaga, akaachiliwa vizuri. Na huu ni ufalme mkubwa wa Bwana Yesu, kwa sababu ni sawasawa fedha imetoka mkono wa kushoto imeenda mkono wa kulia, bado ni ya kwako. Kwa hiyo ni vizuri akaaga, ni vizuri wakatakiana baraka. Leo na kesho wataonana, leo na kesho wachungaji wataonana. Na kama hatutaonana hapa mbinguni tutaonana. Hatuwezi sasa mbinguni tukawa tumekaziana kama hapa tukawa tuzungumzi. Kwa lazima tujifunze kuzungumza. Nafikiri hiyo reaction ni ku overreact, na ninajaribu tu kuelewa ni kwa sababu ya penzi. Huduma inataka pendo. Kwa hiyo ile mchungaji amemimina moyo wake. Kwa hiyo kuna wakati anakuwa discouraged, anakuwa disappointed, lakini all in all, kama hitimisho hapo, ukweli ni kwamba huwezi kuwachunga watu wote milele na huwezi kuchungwa na mchungaji mmoja milele.
Okay. Kwa nini sasa hivi inasemekana kwamba mikutano ya Injili imepungua sana mitaani? Kumekuwa kuna semina nyingi za ndani kuliko mikutano ya nje, tofauti na miaka kama 15 ama 20 ama 30 iliyopita hapa nyumbani Tanzania. Hii inasababishwa na nini? Ni ukuaji wa teknolojia ama ile hamu ya kuhubiri Injili kwa kuandaa mikutano mikubwa ya Injili mitaani sehemu tofauti tofauti Tanzania? Mambo yamebadilika sana.
Well, mikutano ipo, lakini labda tuseme rate imepungua, na moja ni kwa sababu ya labda kwanza mikutano inahitajika kama ni njia moja wapo ya kuwafikia watu, sio njia pekee, ni njia mojawapo ya kuwafikia watu, kwa sababu mwisho wa siku iwe ni mkutano, iwe ni kama mtafanya road show, kama mtafanya sijui vyovyote mtakavyoita, lakini lengo ni kuwakusanya watu na kuwaambia habari za Yesu. Kwa hiyo kama mnaweza mkawakusanyia kwenye uwanja, kama mnaweza mkawakusanyia kwenye vyovyote vile, lakini mwisho wa siku ni kuwakusanya watu na kuwaambia habari za Yesu. So tool ambayo ilikuwa effective kuna nyakati fulani ilikuwa ni tool ya mikutano. Hata hivyo, kuna mambo mawili hapo ya kuangalia. Moja ni Kanisa huwa linapita kwenye nyakati mbalimbali, dispensations, napita kwenye nyakati mbalimbali. Na kuna wakati hapa Tanzania kanisa kwa ujumla wake lilikuwa kanisa la kiinjilisti. Kanisa huwa linapita misimu mbalimbali. Kwa hiyo kanisa la Tanzania lilipita wakati ambapo lilikuwa la kiinjilisti lote. Kwenye madhehebu yote kulikuwa kuna wimbi la uinjilisti. Hizo huwa ni nyakati, huwa sio kuna kikao kimekaa, watu wasema tuamue twende hivi. So, baada ya kuvuna, baada ya kuleta watu, ukifuatilia vizuri utagundua nyimbo za wakati huo zilikuwa nyimbo za kiinjilisti. Kwa hiyo hata kanisani mko ibadani, lakini bado mnashuhudiana. Watu wameshaokoka lakini mnawaambia waokoke. Yani siku hiyo ukihubiri mtu hajaokoka kanisani, kwa nini hajaokoka? Kwa hiyo ikawa ni kama tuna uinjilisti, lakini baadaye Mungu akaachilia wimbi la uchungaji na walimu. Unajua sawa sawa na Efeso 4:12, alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Unajua mchungaji, mchungaji mwalimu. Kwa hiyo kuna hilo hitaji, kwa sababu mavuno yamekuwa mengi. Kwa unaona Mungu akaanza kuweka miito kwa watu. Unaona watu wakaanza kuja. Of course kwa lugha tu ya kawaida unaweza kusema wanaibuka, lakini ukweli sio kwamba wanaibuka, huwa Mungu anaachilia batch. Kwa hiyo kuna wimbi likaja la watu wanakuwa wachungaji. Hata kuna watu nashangaa walikuwa ni waimbaji, unaona wana turn, wanaanza kuwa wachungaji kwa sababu hitaji lilikuwepo. Na wakati huo huo ikaenda hand in hand na ualimu, huduma ya ualimu. Uhitaji wa watu kufundishwa kwa sababu wameshashuhudiwa. Sasa tumekaa sana ndani pia. Sasa hivi tumefundishana, tumefundishana, tumechungana, lakini unaona kuna uhitaji wa kutoka kwenda kuvuna tena. Kwa hiyo kuna hali za namna hiyo. Na utaona kwa mfano sasa hivi ukifuatilia kuna wave ya kutoka kwenye mikutano mikubwa kuja kwenye session ndogo ndogo. Unaona watu wanaenda masokoni, njia panda, wanahubiri. Lakini kama nilivyosema kuna namna nyingi za kuwafikia watu na ukuaji wa teknolojia. Kwa hiyo watu wanafikia watu vile vile kupitia njia ya mitandao. Lakini vile vile kuna mikusanyiko. Unajua kuna mikusanyiko ambayo niseme kwenye elimu ya uinjilisti kuna namna za kuwapata watu. Sio watu wote utawapata kwa namna moja. Kuna makundi ya watu utaandaa mikutano hawatakuja, sio kwa sababu ni watu waovu, ila kwa sababu kwa mfano ya asili ya kazi wanazofanya. Mfano banker. Bankers wengi wakiandika pale closed, wamefunga, haimaanishi wanatoka kazini. Wanatoka saa 2 usiku, wanatoka saa 3 usiku. Hata uweke mkutano, yule mtu utamlaumu bure tu. Kwa hiyo manake lazima tuandae sessions ambazo pia zinawafikia watu kama hao. Kwa hiyo unakutana na labda ibada imeandaliwa usiku, kuna mikesha, kwenye mikesha watu wanaokoka. Kwa hiyo sio kwamba mikutano haipo, ila kumekuwa na namna nyingi za kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinaendelea.
Okay. Sawa. Baadhi ya watoto wa wachungaji wamekuwa, ambao nimewasikia, wamekuwa wakizungumzia kwamba wanakosa muda na wazazi wao, kwamba wazazi wao yani wachungaji ama mitume, zile huduma zote tano, kwamba mtu anapokuwa na ile huduma basi anatumia muda mwingi sana.
Kwa nature ya kazi ya kichungaji ni kwamba ule muda ambao kwa wengine ni wa mapumziko na ni muda wa familia, ndio muda ambao mnatutaka. Na sizungumzi kwa maana ya kulaumu, ndio aina ya kazi. Ndio muda ambao mnataka tupatikane, kwa sababu ibada za katikati ya wiki ziko jioni. Hiyo jioni ndio watoto wanapatikana, ndio wametoka shule kwa mfano. Lakini washirika na wenyewe ndio wamekuja sasa, wanataka wasikie neno, wanataka wasikie ushauri. Lakini weekends, muda ambao wengi wanakuwa na familia zao, mchungaji yoyote mtafute Jumamosi, huwa wanadunda dunda kama vitenesi hivi. Anaiwaza ibada itakuwaje, watu wa Mungu wabarikiwe, wahudumiwe. Lakini watu wa Mungu wako wapi? Wanakula mishikaki, wako na watoto wao. Alafu wanakuja kusema mchungaji akai na watoto wake. No, nilikuwa nawaandalia nyie chakula. Unaelewa? Kwa hiyo kitu cha kufanya, kitu cha kujua ni kwamba aina hii ya kazi ndio ina demand namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza sisi kama wachungaji kuincorporate, ni jambo la kujifunza kama washirika kuombea wachungaji, lakini linaenda hadi kwenye mambo ya management. Saa ingine labda tunaji overwork, Kama vile alivyoambiwa Musa na mzee Yethro, utakufa wewe na hao watu utakuwa umewatendea mabaya. Kwa hiyo ku groom watu, ku mentor watu, ku delegate baadhi ya majukumu. Kama wanavyosema kwenye sura ya 6 Matendo ya Mitume, haipendezi sisi kuacha kazi ya huduma, haipendezi kuacha neno na kuhudumu mezani. Kwa hiyo kazi za kichungaji kimsingi, mchungaji anapaswa abakize kazi mbili, na sisi tunapaswa ambao tunamzunguka mchungaji kumsaidia abakize kazi mbili. Anasema chagueni watu miongoni mwenu, anasema vigezo, alafu watakaa juu ya jambo hili, na sisi tutabakia katika kuomba na kulihudumia neno. Kwa sisi wote tunapaswa ambao tunamzunguka mchungaji kumsaidia abakize kuomba na kulihudumia neno. Tukifanya hivyo, mwili wa Kristo unakuwa effective na mchungaji anapata naye muda na familia yake. Kwa hiyo mimi ningeshauri kama kuna mshirika anatazama, hata asingemnyoshea mchungaji kidole, angeenda akamsaidia, angeenda akampenda, angeenda akamhurumia, angeenda akamwombea, kwa sababu ni kweli wachungaji wanahitaji kitu cha namna hiyo.
Okay. Sasa watoto wenu ndio wanalalamika zaidi na kusema kwamba mzee, nakosa muda na wewe, lakini na 1 2 3. Umeona, unawashauri wengine zaidi, mimi unaniacha. Umeona, kwa baadaye unakuta mchungaji anakuja kuzinduka, mwanae ameshafika, ameshaenda sana.
Shaenda sana.
Kwa kumrejesha inachukua tena muda, inabidi turudi tena kwenye maombi ya vita. Yeah.
Pangua.
Kupangua tena.
Well, labda kuna kanuni alafu kuna mifano. Sasa mifano huwa sio kanuni. Yani vile kwa mfano ninavyojizungumzia mimi sio kanuni. Naweza nikajitumia kama mfano. So baada ya kuona na kujifunza, tulichagua kwa mfano, tuna quality time sisi baada ya ibada. Of course tuna attend watu wawili watatu, lakini tunatengeneza quality time ya familia. Mimi na mke wangu na watoto wetu tunaenda sehemu ambapo ni sisi tu kwa kweli. Sehemu moja tunaenda kupata chakula, tunaenda kuzungumza, tunaenda kufurahi. Na hii lazima iwe very intentional kwa sisi wachungaji. Kuna wakati ambapo kwa kweli tunatenga muda wetu, tunaenda mbali na mji tuliopo, tunaenda nje ya Dodoma, tunaenda kukaa sisi tu. Kuna wakati ambao unajua hivi vitu bwana ni bure. Tunaendesha gari, labda tunachagua twende kilomita 20, tuko tu ndani ya gari kilomita 40, basi tu tuna kule ndani tunakuwa tunazungumza vitu vya namna hiyo. Lakini kuna zile little little moments, kwa mfano wakati watoto wanaenda kulala, kama ni watoto wadogo, wakati wanaenda kulala, kuwasomea hadithi, kusema nao, kuwaambia na kupenda, kutaka kujua siku yao imeendaje, kujua rafiki zao, kujua kuhusu shule. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza ambavyo kweli kama nilivyosema awali, wachungaji hatupaswi kutoroka, ila tunapaswa kukubali. Na kwa vile hii kazi ni demanding, to stretch hivyo hivyo, yani kwa sababu unaweza ukasema sasa ngoja nitunze familia at the expense ya kanisa. Unaweza kusema ngoja nitunze kanisa at the expense ya familia. Mwisho wa siku tunapaswa tu kukubali kutanuka. Lakini the key ni ukifuatilia vizuri kwenye kugawanya pale majukumu. Wachungaji wengi pia kwa sababu fulani fulani umehodhi yani. Ile kwa kuhodhi vile ndivyo ambavyo inakuja inakupasua.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Nimeona ukiwa unaandaaga camp za vijana wa kiume peke yao, boot camp.
Inaitwa boot camp.
Sasa tunaona sasa hivi mwanaume ni kama anaachwa sana kwenye engo ya kimafundisho. Binti amekuwa empowered sana. Seminars zimekuwa nyingi za mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume anakuwa kama ameachwa kimafundisho ya kiroho na mafundisho ya kimaisha na kutambua ile nafasi yake kama mwanaume na kama kuwa baba. Kiasi kwamba mwanaume anaonekana sasa hivi anakuwa kama mayai mayai hivi. Kwa nini mwanaume anaachwa kimafundisho na kanisa pia ambalo ndio linatakiwa limjenge huyu mwanaume kimafundisho? Nazo semina za wanaume ni za kuhesabika, ama camp kama hizo boot camp zimekuwa ni za kuhesabika. Msukumo wako ni nini na maoni yako pia ni yapi kuhusiana na hili?
Well, tunamtukuza Mungu kwa kutupa hiyo neema kuandaa hizo zinaitwa Men of Impact Bootcamp. Na lengo ni kumwandaa mwanaume, kumjengea uwezo. Na ukifuatilia kwenye neno la Mungu vizuri kwa utulivu, ukiacha ushabiki, ufuatilia kwa utulivu, utagundua kuna Ukisoma kwa kuchambua utagundua Mungu kuna maeneo alikuwa anatoa maelekezo tofauti kwa mwanaume na kwa mwanamke. Na hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu anatarajia. Kwa mfano, najua kuna watu wana allergy na Agano la Kale. Niseme jipya kwanza. Neno linaeleza kwenye Waefeso sura ya 5, enyi wake watiini waume zenu. Alafu anatoa maelezo pale, enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa nini asingesema jamani pendaneni? Na pale juu mwanzoni mwa hiyo sura kuna maelezo yanatangulia, anazungumza na waamini wote ambapo kuna mwanaume na mwanamke. Lakini baadaye distinctively anaanza kuwachambua mmoja mmoja. Na ukisoma kwenye Biblia mara nyingi utasikia neno kama vile jikaze, jikaze kiuno, jifunge mkanda kiume au simameni kiume. Kwa kuna namna Mungu anatarajia wanaume wa behave. Ukirudi kwenye kitabu cha Yoshua, wakati wanavuka mto Jordan, anawaambia okoteni mawe, yale maji yameachia, okoteni mawe. Alafu anasema hivi, watoto wenu watakapowauliza, sura ya 4, watakapowauliza baba zao nini maana ya mawe haya. Kwa hiyo anayeulizwa nini maana ya hayo mawe ni mwanaume, baba. Alafu anasema ndivyo watakavyowaambia hivi, waanze kunareti ile story yote ya ukombozi. Sasa ni ukombozi kwa Israel, lakini baba ndiye mwalimu wa ukombozi. Baba ndiye mwalimu wa neno la Mungu kwenye familia. Sasa baba ajui, baba hana ufahamu. Na bahati mbaya sana sisi wanaume, mimi nikiwemo, mara nyingi tuna operate kwenye assumption kwamba najua, na kuna huo ubishi na ukakasi ndani, najua. Lakini we should be humble enough kufahamu kuna maeneo sijui, nahitaji kujifunza. Lazima tukubali hivyo. Wakati wa makuzi yangu nilikuwa na maswali mengi, maswali mengi, na nimekuwa nikiuliza, nikiuliza, saa ingine sijibiwi vizuri, lakini namshukuru Mungu kwenye eneo fulani la kimakuzi nakumbuka baba yangu amekaa na mimi ananielezea jambo moja moja as plain as it is. Namna gani aliingia kwenye ndoa, namna gani alimpiga mistari mama, aliniambia kila kitu. Sasa unajua niko na maswali, sina wa kumuuliza. Alinieleza, lakini nikawa najiuliza ni watoto wote, vijana wote wana hii privilege? Na kwenye miundo ukiangalia nyuma kulikuwa kuna kambi za wanaume wanaita jando. Sasa usitupe jongo na mti wake, sio Biblia imesema, ni Waswahili wamesema. Nisije nikasema hata neno linasema usitupe jongo na mti wake. Sasa tumekataa, tunasema hizo ni mila, lakini tusikatae nia. Tunaweza kusema sijui walikuwa wanafanya tohara na nini, tuachane na tohara, tushughulike na content. Walikuwa wana groom wanaume. Sasa hivi hatuna, kanisani hakuna. Ukimchukua a random kijana muulize ulijifunza wapi kuomba, ulifundishwa nani kuabudu, ulifundishwa nani kusoma neno, ulifundishwa nani kuhusiana na mabinti? Hakuna mtu anajua. Yani ni ukikua utajua, ukikua utagugo, which is very dangerous. Huwa nawaambia hivi watu, kama unampenda sana binti, yani sisi ambao wachungaji tunafundisha mabinti, kama unawapenda mabinti, wafundishe wanaume. Ndio namna ya kuonyesha mabinti unawapenda. Sababu mwisho wa siku unawafundisha mabinti kwenye kitabu kimoja bado hakijatoka. Nimesema kuna wakati tuna over empower mabinti. So unawafundisha mabinti at the expense ya wanaume, alafu wanakuja kuolewa na hao wanaume ambao inakuja kuwasumbua sana. Kwa ni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ndio msukumo nyuma ya hizo Men of Impact bootcamps.
Moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukijiuliza pia ni kwamba kanisa la sasa linaonekana kwamba sio kanisa la maonyo, ama mahubiri ya sasa sio mahubiri ya maonyo, makaripio, mwongozo wa namna ambavyo neno la Mungu linatuamuru tuweze kuishi. Lakini yamekuwa ni mahubiri ya mafanikio zaidi, mahubiri ya kutoka katika nguvu za giza, mapepo na kadhalika. Nini unachotaka kusema kuhusiana na hali hii inayojitokeza? Vijana ni kama pia wanaachwa tu, wanafanya vile wanavyotaka kufanya, wanaishi vile wanavyotaka kuishi. Mahubiri ni yaliyoshika kasi, ni ya kimafanikio na kutolewa katika nguvu za giza.
Well, very tricky. You know, swali very tricky. Niseme Kanisa inaitwa mwili wa Kristo na mwili unahitaji balanced diet, chakula chote. So kwenye unajua ukichwa nazungumza kama nawaza historia ya kanisa sana. Utagundua kanisa limepita nyakati mbalimbali. Kuna wakati kuna msisitizo fulani wa fundisho. Alafu kuna wakati kwa ajili ya kubalance, kustrike balance, kutengeneza mlinganyo sawa wa hilo fundisho, huwa kuna fundisho jingine linakuja, alafu jingine linakuja, alafu jingine linakuja. Unaona? So unaona tumekuwa hapo kama vile kuna fundisho fulani limeenda extreme, kwa hiyo ili kulibalansisha linakuja jingine. Hiyo ni engo moja ya kulitazama hili jambo. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati tulikuwa extreme kwenye quote and quote maonyo, tutakuja kufafanua maonyo. Alafu tulikuwa hatufundishi tufanye nini sasa. Kwa mfano, na tunakuja tu na don'ts, usi, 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 nifanye nini sasa? Kwa mfano, usisimame na msichana. Okay, nifanye nini? Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na mafundisho ya tufanye nini. Labda tunawafundisha how to. Kwa sababu ukweli ni kwamba mwandishi mmoja zamani, ni mtheolojia anaitwa Mkumbo Mitula, ameandika kitabu hicho, na kule ndani alitoa mfano ya kwamba unakuta mama amekaa kikao na binti zake, anaambia ninyi msiwachekee wanaume, ni wabaya sana, wanaume ni waovu na nini na nini. Alafu baada ya hapo anawaombea, akiweza kuwaombea, aya, ananyanyuka na mume wake, wanafungua hivi pazia, wanaingia chumbani. Watu wanajiuliza, umetoka kutuambia wanaume ni wabaya, na huyu ambaye unaenda naye Watu wana akili wanajiuliza, wanaume wapi ni wabaya na kwa nini ni wabaya? Kwa hiyo badala ya kuambia usi, tunaweza kuanza kufundisha how to, namna gani, kwa sababu mwisho wa siku ni kweli lazima ndoa zitafungwa na vitu vya namna, wafanyeje sasa? Unaona, kwa hiyo namna ya kustrike balance ya hilo fundisho. Hata hivyo, nimesema kanisa ni mwili wa Kristo, linahitaji chakula, balanced diet, mafundisho. Mzaburi anasema jumla ya neno lako ndio kweli, jumla ya neno lako. Kwa kanisa inahitaji kufundishwa jumla yote. Paulo anasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema sikujizuilia kuwafundisha kweli yote, au sikujizuilia kuwafundisha shauri lote la Bwana, the whole counsel of God. Kwa hiyo the whole counsel of God inajumlisha vitu vyote, maeneo yote. Sasa kibiblia, hiki ambacho mara nyingi tunakiita maonyo kwenye tafsiri yetu ni kuongea ni vile kwa ukali. Actually hiyo maonyo ambayo ndio tafsiri yetu ile ya usi toka we, hiyo ni stage ya mbele sana ya kitu tunaita church discipline, nidhamu ndani ya kanisa. Hiyo ni kama resolution ya mbele sana. Biblia ukisoma tu kwenye hilo eneo la mambo ya discipline ya kanisa, ina namna Biblia inafundisha namna gani nidhamu ya kanisa inaanza. Inaanza kwa mafundisho. Nidhamu ya kanisa, kwa sababu siwezi, kwa mfano wewe ni mshirika kanisa ninalochunga, siwezi kufika tuna kwanza baada ya kukosea ndio nakwambia usifanye hivi. Sijawahi kukufundisha. Wale ambao nawachunga wanajua kuna vitu ambavyo huwa siji kwa nguvu sana kuvi attack kwa sababu sikufundisha. Kwa mimi nina wajibu wa kufundisha. Kwa nidhamu au discipline ya kanisa inaanza na mafundisho. Kwa kwanza fundisha, alafu baada ya hapo ndio tunaweza kushughulika na case moja moja na jambo moja moja. Kama namna ya kuonya. Na kuonya, neno la Mungu laweza kuwaonya watu. Lina uwezo jenyewe kuwaonya watu. Of course, Paulo anamwambia Timotheo kuna kukaripia. Kwa kuna maeneo ya kukaripia. Kuna maeneo ambayo anasema wengine uwaonye hadharani ili wengine waogope. Ndio anasema hivyo. Kwa hiyo kuna hizo nafasi, lakini hizo sio ndio uendeshaji wa kanisa. Kanisa linaenda kwa fundisho.
Ukilipa fundisho, ukililisha fundisho, na sio matisho, ukililisha fundisho linaenda jenyewe, watu wataenda wenyewe, watu watastawi wenyewe. Kutakuwa na cases hapa na pale, hizo ndio unaweza ukashughulika nazo. Na of course Biblia inaonyesha, Yesu anasema ndugu yako akikosea mfate, muonye mkiwa wawili. Kuna pattern ambayo imekuwa prescribed na neno namna ya kuonya. Hiyo ambayo anaisema Yesu, alafu kuna zile patterns ambazo amezisema Paulo, kwa mfano kwenye Wakorintho wa kwanza, nafikiri Wakorintho wa kwanza sura ya 5 au sura ya 6, kuna yule kijana ambaye alikuwa analala na mke wa baba yake, anasema akaliwe kikao, of course anasema muondoeni kabla hata sijaja. Kwa kuna patterns za kibiblia za namna ya kuyaendesha hata hayo maonyo ambayo tunayasema kwamba ni maonyo. There are times ambazo labda tumeenda extreme, there are times ambazo labda tumeshusha sana standards, lakini yote kwa yote moyo. Anasema ndugu sijui muonye mfanye hivi na hivi, anasema lakini kwa moyo wa upendo. Hata katika hiyo hali tunapaswa kuwa na moyo wa upendo. Kuna nyakati ambazo moyo unapaswa kuhuzuni. Lengo sio kumkomesha toka na nini na nini. Lengo ni kumrejesha. Lengo la nidhamu ya church discipline ni kuwarejesha watu. Kwa vyovyote, kwa kufundisha, kwa kumuita mmoja mmoja, kwa kufanyaje, mwisho wa siku ni kumrejesha. Wengine wanawarejesha kama vile unawanyakua kwenye moto, wengine utawasemesha maneno makali, lakini sio mode ya uendeshaji wa kanisa. Kanisa inaendeshwa kwa mafundisho.
Okay.
Ndio.
That's nice. Alright. Tumalizie na hili swali. Inaonekana kwamba watumishi, wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, baadhi yao inaonekana kwamba mnakuwa mmefanikiwa mnapohubiri, mnapofundisha kwenye makanisa, mnakuwa nyinyi wachungaji mmefanikiwa zaidi, ama mnahubiri mafanikio. Baadhi wanaonekana wakiendesha magari ya gharama, nyumba, safari za kimataifa na nini, lakini wale ambao wanawasikiliza inaonekana kwamba bado hali yao ya kiuchumi ni ndogo sana, na bado hapo hapo pia wanatakiwa watoe sadaka, watoe sijui malimbuko, watoe zaka na kadhalika, lakini watumishi wao wanaonekana kwamba wanajitutumua kwa kuwa na magari mazuri na kadhalika. Kwenye mtazamo wa kimali. Hili limekaaje? Kwa nini hao huku ambao mnaongoza hali zao za kiuchumi zinaendelea kudorora na wewe mtumishi unaonekana umefanikiwa zaidi? Yeah.
Yeah, wachungaji tuko kwenye spotlight. Kwenye swala la malezi nikwambia tuko kwenye spotlight. Tukija kuzungumzia swala la kiroho, tuko kwenye spotlight. Tunaonekana pale. Na labda niseme kanuni ni kanuni tu. Mchungaji ambaye anazifuata kanuni zinamheshimu. Mshirika ambaye atafuata kanuni zitamheshimu. Mchungaji ambaye atafanya ujanja ujanja asizifuate kanuni hazitamheshimu. Mshirika ambaye hatafuata kanuni hazitamheshimu. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili, baba yangu wa kiroho Bishop Gula Kiara alinifundisha maisha yanakuja part time, kwa wakati. Tunaenda part time. Kuna wakati wewe unafahamu John. Kuna nyakati miaka hiyo wakati huo tunazunguka nchi. Tunaenda tunafundisha vyuoni, shule za sekondari, shule za msingi. Saa nyingine tunapanda gari hili, basi hili linaharibika, tunarukia lori. Hakuna mtu alikuwa anatuona, hakuna mtu anatujua. Wengine ndio wananiona leo, wameniona John Pazia TV. Ndio wananiona leo. Na mtu sasa anaweza akakuona leo akasema wachungaji wameibuka. Hatukuibuka. Kumbe kuna mahali tumepita, kuna wakati tumelala njaa. So huo mchakato, tulikuwa kwenye mchakato wa ukuaji. Kila mtu sasa yuko kwenye mchakato, kwenye hii safari. Labda nikisema kuanzia 0 mpaka 10, inawezekana wakati unamuona mchungaji au askofu fulani yuko kwenye hatua ya 8. Kuna gharama amelipa hapa, lakini hiyo hatujui, si hatuwaoni. Alafu tunamkuta tu pale kwenye spotlight, alafu tunaanza kumtupia mishale, kumrushia mishale ya kwamba amefanya hivi, amefanya hivi, ambayo mimi nafikiri it's quite unfair. Ni vile tu wachungaji hawajafundishwa, kazi yetu inatukatalia kujitetea sana. Kwa hiyo atapigwa mishale hamna namna. Lakini vile vile hiyo tena niseme kama namna ya pili ya kulielezea hili jambo. Nimesema kila mtu yuko kwenye hatua fulani ya kimaisha. Kwa hiyo tukubali kupita kwenye hizo hatua, Na tusilaumu mtu yeyote, tusilaumu mchungaji, kwenye stage ambayo tupo. Inawezekana yeye amechagua kuliona neno, ameliamini neno. Kuna swali ambalo umezungumza ile ulizungumza kuhusu watoto na familia ya mchungaji. They pay a lot of cost. Mimi nawaambiaga watu, mchungaji ni mtu wa kuheshimiwa sana sana. Kuna gharama analipa kubwa sana. Watoto wa mchungaji ni wa kuheshimiwa. So watu ambao wanalipa gharama hiyo, afu mtu anaona nongwa eti Mungu amewapromote leo, wanaendesha gari fulani, wanasafiri na usafiri fulani. Mi sioni kama ni shida. They have paid a lot. Wamelipa gharama. Na hata katika hayo bado wanalipa gharama. Wachungaji sema huwa hawajitangazi tu, lakini mara nyingi utasikia wamefunga, wamefanya hivi, wako kwenye mikesha. Mili inauma kweli. Mili inauma kweli, wanalipa gharama kubwa. Hata hivyo, hawa wachungaji ambao wengi unawaona ni hao ambao unawaona wako kwenye mitandao, wako kwenye nini. Mimi nimefanya kazi kwenye visiwa vya Ziwa Victoria. Kisiwa kinaitwa Kome, kisiwa kinaitwa Maisome. Nimefanya kazi mkoa wa Mara, Bunda kule. Nimefanya kazi maeneo mbalimbali. Ungeona kuna wachungaji ambao wanalipa gharama kule. They are paying a lot of cost. Kwa hiyo ni vizuri badala ya kuwa point fingers, tukajifunza kuwa celebrate wachungaji kwa gharama ambao wamelipa na namna ambavyo Mungu anawastawisha. Akiendesha gari zuri mchezaji wa mpira ni sawa. Mtu anacheza mziki kule ni sawa. Mfanyakazi mwingine yote ni sawa, isipokuwa mchungaji. Ukiona moyoni unawaza hivyo ya kwamba kila mtu it's okay aende vizuri isipokuwa mchungaji, hilo na jenyewe ni tatizo. Hilo na jenyewe ni tatizo.
Anaitwa Mchungaji James Kalekwa kutoka kanisa la New Vine Church pale Dodoma. Mimi naitwa John Pazia Sande. Kwa kufuatilia interview yetu na mazungumzo yetu, unaweza kuandika comment hapo chini, lakini pia tufuatilie kwenye Instagram, Facebook, Twitter, X sasa, pamoja na YouTube channel yetu hapa Pazia TV kwa stori kubwa za gospel, mafundisho ya neno la Mungu kutoka kila kona, mitaa mbalimbali hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Tukiwa tunamaliza na Pastor James atakupa jinsi gani ambavyo unaweza ukashiriki ibada pale New Vine Church Dodoma, na kwa ushauri zaidi, ungetamani ushauri wa kiroho, basi yeye pia atakupatia contact zake uweze kumtafuta na uweze kujengwa kiroho zaidi ukiwa Dodoma na hata nje ya Dodoma.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Umelipa gharama. Those days tunatimuliwa mavumbi kule. Yeah, umelipa gharama, tuko hapa tunamtukuza Mungu kwa ajili yako sana. Na Pazia TV na watendakazi wote. Kazi yenu ni njema. So tunamfurahia Mungu kwa ajili yenu. Na mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa kufuatilia interview hii, na najua kuna vitu vimekujenga. Mtu ambaye uko nje ya Dodoma, nje ya Tanzania, unataka kujifunza kutokea kwetu, unaweza ukaenda YouTube ukaandika Pastor James Kalekwa. Nenda Facebook, Instagram, X, nenda TikTok, andika Pastor James Kalekwa. Kule tuna video clips, tuna maandishi ya kujifunza. Lakini vile vile unaweza ukatufuatilia kwenye Telegram. Ukienda wale wanatumia Telegram, kuna channel inaitwa @NVC Dodoma. Hiyo ni channel ambayo tumeidedicate kwa ajili ya audio teachings. Sermons zaidi ya 200 ziko pale. Na Mungu ni mwema, ametupatia vile vile neema ya uandishi. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo tunaandika na kuvitoa bure. Ni zawadi yetu na ni sadaka yetu kwa Bwana, kwa watu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo unahitaji vitabu vya bure ambavyo vitajenga maisha yako, nenda pale Telegram, andika tu @NVC Dodoma. Na kama ungehitaji kuzungumza ana kwa ana au kwa njia ya simu pamoja na mimi, 0754 917764, 0754 917764. Hayo ni mawasiliano, na pata nafasi tuzungumze na Yesu atatukuzwa kwenye maisha yetu. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema katika jina la Yesu Kristo.